Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
PresentersVicePresident.
Kama unachukia boni wani usonegere. I see me internationally. I see me overtaking wale.
Yowe yose yani, yowe yose sijui ni nini, ndio hashtag ambayo nimeona kabisa anatumia kwenye picha zake akipost pale, hiyo ndio hashtag. Of course picha zake ziko black and white. Ni project ambayo ana launch very soon, we don't know, atakuja kuelezea zaidi kwenye show yako pendwa kabisa town.
Na dem nasikia ana
Basi tuende kwenye Now You Know ya kwanza kabisa. Of course inawahusu wasanii fulani watatu ambao wanaamini kabisa wako na uwezo mkubwa kabisa. So leo tarehe fulani, tarehe 3 mwezi wa 6 ndio hii hapa, siku ya kwanza kabisa kwenye Fiesta this brand new month. By the way, happy new month kabisa. Now You Know ya kwanza inamhusu jamaa hapa.
Pose. Wele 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 pose.
True story kabisa inamhusu Willy Paul, Willy Paul jamaa wa Saldido Records of course. Kwenye show fulani ambayo amefanya over the weekend, amefanya maajabu fulani akiwa na mdada fulani toka sehemu fulani. Inamhusu Willy Paul na umsanii toka Usafini kabisa kabisa. Right now ameingia town, amepata airplay kubwa kabisa Kenya sana sana. I think pia ngoma zake zinaeleweka. Ingekuwa anapewa airplay alafu anaimba maua madogo yapendeza, hapo tungezua, lakini sisi tunamuelewa kabisa kimziki na vitu kama hivyo. Sioni kama ni mbaya kabisa akipewa shavu kabisa yafanye ngoma zake. Inamhusu jamaa hapa, yani jamaa wa Mbeleko, Vanny Boy toka pande za Usafini of course. Kama wanavurugana kidogo hivi na Willy Paul. Of course sio wao wawili peke yake. Hii list iko na msanii mwingine one more time. Kuna msanii mwingine pia toka pande za 254. Wanapigania nini sasa jamaa watatu? Wanaume watatu ambao wako na uwezo kabisa wa kucreate something amazing, wanapigana vijembe kupitia social network.
Majumba, pesa, magari ni wanawake.
Haina noma kabisa. Msanii wa mwisho ambaye anakamilisha list fulani ambao inapiga Now You Know ya kwanza leo kwenye Fiesta ni jamaa ambaye I think ni producer pia by the way, afu pia anaimba sometime, ngoma zake zinaeleweka kabisa kabisa kabisa. By the way, ndo jamaa ambaye amefanya pia ile Ring ile, kuna ngoma yake inaitwa Ring. Ina make sense. I'm talking about Kelechi Africana.
Boy David.
I'm going in, baby.
It's Legend on the beat.
I'm trying to look back.
Kelechi, Rayvanny na Willy Paul wanapigana kwenye social network. Moja wote wanasema kwamba umeniibia mzigo, umeniibia ngoma, vitu kama hivyo. Of course Willy Paul amepost video kwenye Instagram yake at Willy Paul, Willy Paul akasema kwamba alifaa afanya na msanii wa kimataifa kabisa, international collaboration. Alafu wiki kama moja after hiyo ameona pia Rayvanny ana vibe na hiyo ngoma akiwa studio, ngoma ina sound tetema tetema hivi, inaitwa Chuchuma actually. Beat ukisikiza vizuri I think ni tetema fulani version nyingine. Yes, so Kelechi pia amesema kwamba hii project ilikuwa yake yeye mwenyewe for the first time, akamsikilizisha kabisa Willy Paul, akampa pia Rayvanny asikie, jamaa akamuibia yani.
Haipotee.
I don't know how true these stories are, lakini imekuwa moto kabisa, kamewaka sana kwenye social network. Willy Paul, Willy Paul Msafi, Willy Paul Zee, Kelechi Africana, of course na Rayvanny Vanny Boy. Ngoma ya Chuchuma ndo kama wanapigania hivi. Maybe ni ya Kelechi, maybe ni ya Willy Paul, maybe ni ya Rayvanny, lakini kuna uwezekano pia hii hapa ikawa collaboration ya hawa wasanii watatu, wanaihype tu kila kitu kiende vizuri. I think collaboration fanya na Rayvanny haiwezi kuwa rahisi kabisa wa kusani, ni mambo ambayo yako kwenye burudani tu, ni collaboration. Hivyo ndo mimi nafikiria. Wewe unaichukuliaje bana? Kupitia 4653 chukua hiyo kama Now You Know ya kwanza. Nipe code za kwako, nipe stories zako kubwa, nipe ngoma zako kubwa, kila kitu kama kiwe vizuri. Of course ni Fiesta Afrika, maisha na muziki. Kufunga hiyo Now You Know ya kwanza, of course it's only fair tupishe collaboration ambao Willy Paul, Willy Paul Msafi yeye mwenyewe amefanya na Rayvanny Vanny Boy. Of course ngoma kubwa kabisa, ngoma pendo kabisa kwa wasichana kabisa town. Naona kwenye Instagram kwenye madedication hii ndio kama ngoma watu sana siku hizi. I don't know venye hii ngoma, I don't know ile impact iko nayo. Huwezi explain kabisa impact ambayo hii ngoma iko nayo, lakini unaweza ona ni venye watu wanaenda nalo mtaani, hivyo ndio inafaa, it makes sense. Willy Paul ndio huyo hapo na Rayvanny.
Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
PresentersVicePresident.
Kama unachukia boni wani usonegere. I see me internationally. I see me overtaking wale.
That's what it is, man.